Shebi, jitahidi ukanunue vitafuno kwa ajili ya chai.
Sawa. Vitafunwa gani?
Hapo sasa utaangalia utakachokipata, kama ni chapati au mkate. Ufanye haraka sasa ili tunywe chai.
Tulikuwa tumezungumza masuala ya biashara.
Sasa wewe ulivyotoka tu na mimi nikatoka. Nikaenda huko kwa dada yako. Niliyoyakuta huko makubwa hivi.
Mambo gani?
Ni makubwa, dada yako msaliti. Ndio hivyo.
Wewe umejuaje hayo mambo?
Nimejuaje? Nimekaa pale na wifi yangu tunaosha zetu vyombo. Kaja huyo mume wake. Kaanza kuongea. Humu ndani kama usemi ukweli nitakuacha, umenisaliti. Umeona? Kaongea kaongea kaondoka.
Hapo pana changamoto hapo. Na shemeji ninavyomjua ni mtu mstaarabu sana. Ila inawezekana dada yangu ndo ana mambo. Yaani ameweza kumsaliti. Kwa hiyo mimi nitaongea naye dada yangu. Ila hili jambo mimi naamini litafika mwisho tu. Litaisha. Sawa.
Yaani yule bwana sijai kumuona vile. Kafula. Yaani kakasirika.
Usijali, yataisha hayo. Vipi, umeandaa chochote ndani? Maana imetoka kwa mzee Majengo kule chini tumefurumusha ndani mpaka njaa inaniuma hatari.
Ah, hilo tu, hata usiwaze.
Wifi yangu, nahisi kama kuna tatizo. Hii simu ni haili kweli?
Kwema, ningekuwa sio kwema singekuwa nishakwambia.
Maana imenishtua sana hii simu. Au unanificha?
Jamani, mimi naye kuna kufichana mambo jamani.
Haya, ngoja tuone. Nisikilize huyo mama yake mie. Ana tatizo gani? Karibu. Asante mama. Habari za huko? Salama tu, shikamoo.
Marahaba. Niambie, huko kwenu kuna nini? Kuna matatizo gani?
Hapana mama, mimi sina tatizo lolote. Niko sawa tu.
Maana nasikia kuna mara usaliti, wewe umemsaliti mumeo. Nataka uniambie umemsaliti kwa lipi hasa?
Mama wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo msiri wangu. Yaani siwezi kuwa na jambo langu nikabaki nalo rohoni likaniumiza. Ningekwambia mama wangu, hakuna huo usaliti ambao unaozungumzia. Hata mimi mwenyewe huo usaliti unaniumiza kichwa. Sijui ni usaliti wa namna gani.
Ina maana watu wanaoniambia mimi ni waongo? Mimi unaona sina akili? Au mimi unavyoniona mimi ni mpumbavu sana? Ninavyokujua wewe tayari uko shabananga.
Mama,
Ndiyo. Yaani uko shachafua hali ya hewa wewe ninavyokujua. Sasa kama nia yako mimi kuniaibisha, sitoaibika, utaaibika mwenyewe. Hivi mwanangu, mume wako amekukosea nini? Au ana kasoro gani? Mumeo kila unachohitaji anakutimizia, unachokitaka unapata. Sasa inakuwaje wewe mpaka unamfanyia hivyo mumeo?
mama, hakuna tatizo. Na kama unavyosema, mimi kwa mume wangu hakuna kitu nakosa. Kila kitu napata kwa wakati. Kwa nini ni msaliti sasa? Mimi sio msaliti mama wangu. Hata mimi sielewi, yani hapo unavyoniona, sielewi niko njia panda. Mimi nilitegemea labda utakuwa upande wangu kwamba tuanze kulijadili swala tunaanzia wapi, lakini unanifokea yani.
Yaani mimi nishirikiane na wewe kwa jambo lako hili la uzinzi, si ndio? Mimi nashirikiana na wewe kwa upumbavu wako uliofanya. Hicho kitu hakitotokea hata siku moja. Na wewe kama umeyakoroga huko, utayanywa. Utayanywa tena mabichi. Usiniletee ujinga wako mimi hapa.
Odeta, kitu gani ambacho umenifanyia? Ina maana wewe umeshindwa kunitunzia siri mimi msichana mwenzako, mtoto wa kike mwenzako, tena wifi yako, kuamua kuja kunisemea kwa mama. Maana yake nini? Eh?
Mimi nimemwambia mama sio kwa nia mbaya. Nilikuwa namwambia ili aweze kukusaidia. Basi.
Umemwambia kwa nia nzuri, si ndio? Hata nisaidia nini? Roho yako hapa imetulia. Ninavyosema sema mimi kama mtoto.
Samahani.
Hiyo samani umeshachelewa, itanisaidia nini sasa hivi? Kwa furaha yako kuona mimi nasemwa, si ndio?
Hasa sisi wanandoa. Asikwambie mtu, nyumba zina siri nzito sana. Ndoa ina changamoto kubwa. Sio kama unanielewa.
Mbona unaniogopesha? Kuna nini tena?
Sio kama nakuogopesha rafiki yangu, lakini hapa ninavyokuambia huyo bwana ndani amenuna. Sio kuzungumza, amekasirika.
Tatizo ni nini?
Matatizo tu ya wanandoa, si unajua? Changamoto ni muhimu kwenye ndoa. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo mimi nakutana nazo naona ni za kawaida ijapokuwa zinanitesa.
Ila labda nikuulize kitu. Hivi vitu si vinatokea tu kwenye ndoa, lakini kwenye mahusiano ya kawaida hapana, si ndivyo?
Unanifurahisha wewe, afu unajidanganya sana. Amekwambia nani? Haya mambo yapo, ndo yanapoanzia huko. Kwenye mahusiano ndo changamoto ni nyingi. Sema tafadhali na sisi.
Lakini unajua nini? Mi naona suluhisho hilo tatizo ulilonalo ni wewe kukaa chini na mwenzako ukaongea naye.
Ni sawa unachokizungumza, wala sikupingi. Hebu ngoja tufanye hivyo tuone itakuwaje.
Jitie nguvu, ndoa sio lele mama. Kwa ninavyosikia mi nitachelewa sana, lakini unajua nini? Wewe unamjua mwenzio na uhakika ukikaa naye chini mtaongea, mtayamaliza.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitaishi kwenye ushauri wako, nitafanya hivyo tuone itakuwaje.
Lakini mimi jamani,
Yaani wewe ni nywele tatu tu.
Na makalio ya kukaa kusuka nywele nyingi.
Ah, mimi nitakusuka hizo tatu. Ila ukifumua hizi inabidi uzioshe.
La kuziosha lazima.
Na zikinyoshwa hizi. Mama, wifi huyu anakuja.
Na we vipi?
Shikamoo.
Marahaba, jambo. Vipi na mibegi mgongoni inakuwaje?
Mama, mimi mume wangu ameniambia nirudi nyumbani.
Mimi nikisema unanionaga mimi mbaya sana. Mimi sio mbaya, bali ni tabia zako ndo mbaya. Aya, sasa unarudishwa nyumbani. Unarudi nyumbani kwa nani? Mimi hata siku moja ushaniona mimi natoka hapa naenda narudishwa kwetu. Kwani usichukue mifano mama yako? Eh? Mimi mama yako nimetulia toka nimeolewa, sijarudishwa hata siku moja. Aibu gani niletea mwanangu? Kwanza toka hapa. Nitakuja kukuburuza bure mibao saa hizi hapa. Haya, lione kwanza. Hata viatu pia umeshindwa kuvaa. Viatu viko wapi?
Mama, viatu vizito nimeviweka kwenye begi.
Nyo! Mpaka viatu unaviona vizito kwa upumbavu. Mshenzi mkubwa we. Hebu toka mimi hapa. Hivi kwa nini jamani? Wenzangu jamani wanazaa watoto, lakini mimi nimezaa kituko.
Basi mama.
Hebu nisuke mimi. Mimi nakuuliza tena kwa utaratibu. Uniambie sababu ni nini mpaka mumeo kukufukuza na kukwambia urudi hapa nyumbani. Sasa kama nakuuliza mimi unabaki tu unakulia. Sasa kulia mimi kutanisaidia nini? Eh? Kulikoroga umelikoroga wewe. Unabaki unalia. Sasa mimi nitakusaidiaje?
Mama, mimi sio msaliti kwa mume wangu. Siwezi kumsaliti mume wangu hata siku moja mama.
Sasa kumbe ni mjinga wewe. Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama, shikamoo baba.
Marahaba. Ana tatizo gani?
Muulize mwenyewe, si huyo?
Mbona upo hapa vipi?
Baba, mume wangu ameniambia nirudi nyumbani.
Shida nini?
Si kama nilivyokuambia, kwani kutakuwa na sababu nyingine tena? Sababu ni ile ile niliyokuambia. Mwanao huyo ni msaliti, kamsaliti mumewe. Hivi unavyomuona huyo ni muuni. Ametutia aibu mtoto huyu.
Ah. Hiko ndo kitu ambacho amekichagua. Mwache aishi hivyo anavyotaka yeye. Ongea na mwanao.
Halina ukweli wowote ndani yake.
Ke! Mwandazimu mkubwa wewe. Hivyo mumeo akufukuze bila sababu, si ndio? Unaniona mimi baba yako ni mpumbavu. Mke wangu, nataka kutambua kuna kitu gani hapa kinachoendelea.
Unamwangalia nani mimi macho kaa chura kabano na mlango? Haya mambo yote unayataka wewe. Yaani wewe mtoto unataka kututia aibu na umeshatutia aibu. Mjinga mkubwa we.
Sasa mimi nikwambia kitu kimoja mwanangu. Nataka nijue ukweli wote unaendelea wewe na mumeo. Ukishindwa kutuambia ukweli, hii nyumba hii utatafuta nyumba ya kuishi, sio hapa. Mke wangu, nataka ukae na mwanao muyazungumze, unipe jibu hili tu moja. Ukishindwa hivyo nitamvuruga maluni mkubwa.
Haya.
Unajisikiaje?
Mama, kiukweli mimi sio msaliti kwa mume wangu.
Ina maana mume wako anakusingizia? Eh? We ni mpuuzi. Tena mpumbavu mkubwa. Aibu gani unatuletea mtoto? Ujisikie vibaya kusema na baba yako mambo hayo? Eh? Tena kama
Mwanamke.
Sasa hivi jamani.
Salama, karibu.
Asante, mnaendeleaje?
Salama, samani joka hapa. Na afadhali umekuja. Embu nisaidie. Shoga yako ni hali haongei, ni kulia tu. Sasa mimi naingia ndani kumwandalia chochote kitu ili ale. Wifi, tafadhali naomba ule. Karibu mwana.
Asante kipenzi. Kipenzi, mambo. Unaendeleaje? Sasa mbona unalia? Nini shida?
Riva, wewe ni rafiki yangu. Ndoa yangu iko matatani. Sijui kama naweza tena kurudi kwa mume wangu. Riva, mimi sio msaliti. Sijawahi kumsaliti mume wangu hata siku moja. Lakini sasa hivi naonekana msaliti.
Usilie basi, usilie kipenzi. Sawa mpenzi, usilie. Mimi nakuamini. Nina uhakika kabisa wewe sio msaliti. Ninaomba ujitie nguvu. Ndoa sio kitu cha rahisi kama watu wengine wanavyofikiria. Ndio maana kwenye kiapo pale watu wanapoapa kwenye shida na raha, ndio shida zenyewe hizi. Utakapovumilia kwenye ndoa yako, ndio unaonekana mshindi katika ndoa. Ukikata tamaa na kuruhusu huzuni, kutokula na haya mahangaiko yanayotokea, ndoa yako itakushinda. Uso wakati wa kulia, uso wakati wa kuanza kufikiria nini kimetokea, ni kutafuta suluhisho ya hii jambo. Kwa hiyo ninaomba unyamaze kabisa. Usilie kipenzi, sawa? Unanielewa? Lakini nina uhakika kwamba utakula na nitaona furaha katika uso wako na mambo mengine yataendelea. Si ndivyo kipenzi? Nakupenda sana, hata upendezi ukilia. Unaelewa hivyo? Simama kwenye ndoa yako. Naamini ukisimama na ukaacha huzuni kuipa nafasi, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa kipenzi changu?
Mau. Mau.
Naam. Yupo ndani, Shebi.
Kuna mazingira hapo nimeacha hapo kama 20,000 hivi. Kanunue maini. Halafu mtengenezeni nini? Wali. Sasa sijajua nani mtaalamu wa maini na nani mtaalamu wa wali.
Mimi naweza vyote.
Mimi nitapika wali.
Kweli?
Tena nitapika wali nazi. Leo nitakula mpaka nazi.
Wewe. Sawa. Tuangalie tutakachokuwa. Si mnajua ndo maradhi yangu haya. Basi sawa. Haya, mimi naenda zangu. Baadaye.
Sawa, kazi njema.
Haina tabu.
Sipendi kuhusiana na haya mambo jamani.
Kwa hiyo wewe unafurahia mambo anayofanya dada yako.
Mimi sio kwamba nafurahia haya mambo. Ila sisi ndo tunatakiwa kuwa faraja kwake. Changamoto imemkuta. Lakini baba anamsema vibaya. Mama pia anamsema vibaya. Huko majirani wamemsema vibaya. Anajisikia vibaya pia.
Mke wangu, huyu naye atakuwa mpumbavu. Inaonekana hata familia yako mbele ya safari utashindwa kuichunga. Yule ni mke wa mtu. Lazima kwanza tumuheshimu mumewe. Sisi hatuwezi kumheshimu mtoto wetu. Lazima mkwe wangu ndo namheshimu. Hata nikikaa na Nevis nyumbani kwangu, hata watu wanaweza kuona yule mzee vipi. Afadhali angekuja na talaka, ningejua mwanangu kaachwa. Kamtimua tu. Sasa mimi mke wangu.
Na hapa hata hiyo kukaa na mwanao unakaa naye vipi bwana? Masuala aibu kama haya. Eh? Yaani atuletee aibu, akorofishe nyumbani kwake aje akae hapa. Mimi mbona sijaita mambo ya aibu? Toka umenioa kuna swala gani la aibu nililolileta mimi hapa? Leo je umkalishe yeye. Sikiliza nikwambie mwanangu. Nefsi ni mwanangu mimi. Namfahamu vizuri tu. Na toka nakaa naye hapa tulimtenga. Tena mwanangu ninavyompenda. Eh? Ametokea mwanaume yule kumuoa, mimi nilimfundisha mambo yote.
Nilimfunda akafundika, akakae kwa mumewe amsikilize. Sasa ametoka hapa ameenda kuyabananga.
Lakini sio vizuri kumsema sema jamani.
Mimi tatizo nishalitambua. Kwa sababu wewe unakaa katika hii nyumba na dada yako arudi ili aje kukaa hapa, si ndio? Huyu naye humu ndani ame. Haiwezekani mimi na mka mwanangu tunagombania choo kimoja. Mimi natoka na taulo na mka mwanangu anatoka na taulo. Ame akapange kule. Hili jambo litakuwa zuri sana.
Hiyo haijakaa vizuri.
Baba, lakini kuhusiana na mimi sio kwamba napenda, hali tu ya kimaisha haijakaa vizuri. Natamani sana kuwa na mji wangu. Naombeni tu mnipe muda, nitakuwa vizuri.
Mume wangu, ngoja kwanza tumwache, mimi nimemuelewa. Na wewe pia, swala la dada yako, kaa naye dada yako akueleze vizuri. Si unataka ushahidi? Sasa yeye kaa naye vizuri, lakini kwa mimi sikubaliani na hilo.
Mke wangu, mimi tatizo nishalitambua. Huyu hii ndoa yake bado mpya, hayajamkuta. Asubiri sasa ichakae, ndio atajua nini maana ya ndoa.
Umejuaje?
Messi unamjua Kanti. Kanti alikuwa ni mpenzi wangu mimi. Mambo yake mengi sana alikuwa anapenda kunihusisha. Na yule ndio mhusika mkuu wa hiyo michezo.
Mimi nishukuru tu kwa taarifa. Yaani nikushukuru sana.
Sawa, na mimi nashukuru kwa kunipunguzia safari yangu. Basi ngoja niendelee tu na safari zingine.
Haya sawa.
Haya, utamsalimia dadako.
Ah. Dada.
Safi tu. Niambie kakaangu.
Safi, umeshindaje?
Salama tu za huko utokapo.
Nzuri. Wifi yako ameondoka, vipi alikuwaga?
Hapana.
Ndio hivyo, kuna kikundi walikuwa wameanzisha huko, kwa hiyo ameniambia hivyo atachelewa kurudi.
Ah, hamna shida.
Leo nina habari njema zinazohusu ndoa yako.
Habari gani hizo?
Yaani sister yangu, unajua mimi sikupenda sana unavyohuzunika, unavyotetereka. Lakini Mungu mwema. Yaani hili jambo likikamilika litakuwa sawa. Hizo habari inabidi kwanza niende kwa shemeji.
Nikaongee naye. Ninavyokuja hapa nakuja na jibu lililo kamili.
Mimi bado sijakuelewa. Ni vyema ukaniweka wazi, ni habari gani, zinahusiana na nini? Unanichanganya.
Utaelewa tu. Ila subiri kwanza nitoke kwa shemeji, nikirudi hapa nakuja na jibu lililo kamili kuhusiana na ndoa yako. Sawa. Sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Mtu wa huzuni, yani unakosa furaha. Nakupenda sana dadangu. Kwenye familia yetu tumezaliwa wawili tu. Licha ya kuwa baba, mama wanakusema sema vibaya, lakini mimi nasimama mstari wa mbele kukupigania. Kwa hiyo sitaki kukuona unakaa kinyonge hivyo. Sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa kakaangu, wala hamna shida.
Ah, poa. Mimi ujio wangu hapa ni kuzungumzia kuhusiana na hii changamoto iliyotokea kati ya wewe na dada yangu. Kiukweli shemeji, mimi nimeumia sana kitendo cha kuachana wewe na dada yangu. Hivyo nikaamua kufanya uchunguzi ambao nimeweza kufahamu kwamba kuna mchezo ambao umechezeka ili nyinyi muachane.
Mchezo upi huu?
Upo mchezo uliochezwa. Na hapa sio kwamba na lengo wewe kufarakanisha na ndugu zako, hapana. Kwa maana huu mchezo waliocheza ni wadogo zako ambao unakaa nao hapa hapa nyumbani kwako. Inaonyesha wadogo zako hawapendi dadangu anavyokaa hapa, na ndio maana wameamua kufanya huo mchezo. Na mimi katika uchunguzi wangu nimekuja kugundua kwamba kuna kijana ambaye anaitwa Kante ameshirikiana na wadogo zako, wamefanya mpango kwa ajili ya kutengeneza mambo ya kumwachanisha wewe na dadangu.
Huyo Kante anaishi mitaa hii.
Huyo kijana kwenye huo mchezo amecheza kama hawala wa dadangu.
Kwa unasema wadogo zangu wamehusika kwenye hili.
Ndio, na ndio mipango yao ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nimekuja kuletea hizi taarifa ili na wewe pia ufanye.
Ndio.
Sema. Chap chap. Sikia, adhabu hii itakuisha pindi utakaposema wewe na wadogo zangu. Nini kinaendelea?
Mimi sijui chochote.
Oe, usinichoshe muda. Jibu chap chap.
Sema. Nasema. Ndugu zako walinituma. Kwani ona shemeji yao hapatani kabisa ni. Kwa kuna kazi ulinigaia mimi nifanye. Nijenge karibu na mkeo.
Bwana Kante. Tumekuita hapa, tuna jambo muhimu sana na wewe. Pale nyumbani tunaishi na shemeji yetu ambaye amekuwa ni tatizo kidogo kwetu.
Yaani anatufanyisha kila aina za kazi, hata kazi ambazo ilibidi afanye yeye anatufanyisha sisi bila hata kujali kwamba sisi ni wanaume. Yaani tunafanya kila aina ya kazi pale nyumbani, hata kazi unazoziona kabisa hii hapa ni ya kufanya mwanamke, lakini tunafanya sisi. Na yale imetuchosha na sisi tumechoka kweli. Kwa hiyo hapa tumewaza tufanye namna nzuri ya kumkomoa.
Sawa. Ila tambueni hiyo kazi ni ngumu sana kwa upande wangu. Kumtongoza mke wa mtu yani kisa tu watu wawili nyinyi muishi na shemeji vizuri. Hivi amuone kama nitapata aibu hapa mtaani?
Hautembei naye ila unamtongoza tu ili sisi tupate ushahidi.
Yaani sisi tunachohitaji pale ni matukio tu, wala sio kitu kingine. Kwa hiyo usione kama swala gumu kwamba utakuwa naye utalala naye, hapana.
Hilo sio tatizo kwa upande wangu. Swala simple sana kwangu mimi. Ila anachohitaji muwe serious na hii kazi ndio ifanya mimi. Kwa sababu ni kazi ya hatari sana. Na hakuna mtu yote ataweza kufanya hilo swala kumtongoza mke wa mtu aliyakuwa hamaanishi.
Utahitaji shilingi ngapi kwa kazi hii?
Nahitaji 150,000.
Ha, Bwana Kante. Hatujasema uoe. Sisi tunataka tusaidie tu tupate ushahidi.
Sawa. Mimi nimewaelewa kwa vile marafiki zangu, washiriki zangu na mmenifuata. Lengo sio kufanya kweli, lengo kusaidia nyinyi watu wawili.
Mtanipa shilingi 50,000.
Sawa, kwenye hiyo tutajichanga changa, itapatikana.
Tafanyaje?
Kwenye hiyo itapatikana, 50,000 itapatikana.
Sikilizeni. Muwe serious na hili swala. Sio namaliza swala lenu afu kwenye pesa na kongolo nje. Hatutoelewana siku hata kidogo. Na pesa yangu nahitaji mfuko wa shati. Sitaki ngolo nje.
Tena haiko mkononi, sio kwenye mfuko.
Sababu hii kazi ya hatari sana. Sisi tumeelewana?
Alimeisha hiyo, lipo sawa.
Basi haipingwi. Habari yako?
Salama tu za kwako.
Safi kwema.
Kwema.
Vipi, mbona haraka kama hivyo?
Hapana, sio haraka hiyo ambayo unafikiria. Ila tu kuna sehemu nawahi.
Samahani, unajua nilikuwa natamani kuongea na wewe na mazungumzo mengi sana baina yangu mimi na wewe.
Mazungumzo gani hayo?
Ya kawaida tu, usijali. Kama nitapata nafasi ya kuongea mimi na wewe itakuwa vizuri sana.
Basi sawa, mimi nikukaribishe tu nyumbani. Maana si unajua mimi ni mke wa mtu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakuja nyumbani kwako.
Haya, karibu sana.
Haya, poa. Bwana vipi?
Safi.
Niambie.
Safi. Shemeji, habari ya mzima?
Sikilizeni wanangu, hiyo kazi mlionipa ni kazi ya hatari sana na mpaka sijui iende nifikia vipi.
Kwanza nataka utulie ndugu yangu. Na ile kazi ambayo umeifanya ndio kwanza inaanza. Halafu nilisikia mnatakiwa mfike mpaka nyumbani. Sasa hapo ndio nilipokuwa napataka mimi.
Yaani ukifika nyumbani utakuwa umemaliza kila kitu.
Kwenye nyumbani kwenu sio tatizo. Ni swala jepesi sana kwangu mimi kwa sababu kazi ulionipa natumaini nitapata pesa, ila baadaye isiwe ngolo wanje katika malipo.
Kante bwana, masuala ya malipo hayana tatizo lolote lile. Nina namba yako. Sio muda mrefu nitakuingizia advance.
Basi sawa, mimi nimewaelewa.
Kila kitu kitakaa sawa au vipi?
Wewe usijali, tufanye kazi.
Fresh.
Kuna nini?
Wale kidogo na mambo kuna washemeji yao, ila usijali. Nitakwambia kila kitu kinachoendelea. Sawa baby. Ila kiukweli sikumtongoza na sikufanya chochote mimi.
Oya. Endeleeni nayo. Sema.
Mke wangu, nimewaita watoto hawa ili tuzungumze jambo la mwanetu huyo. Kwa bahati alikuja mkwe wangu, nikazungumza naye mengi sana, lakini alichoniambia anataka mke wake. Sasa mimi nikawa sina budi, nikamwambia yule ni mkeo, ni haki yako, lakini nikamwambia subiri kidogo ili niongee na muhusika, alafu nitakupa majibu. Mama, je, umezungumza chochote na mumeo?
Wazazi wangu, Ukweli ni kwamba mimi nilizungumza naye na hata yeye anadai nirudi nyumbani. Anatamani hata kesho nirudi nyumbani. Na mimi nikaona sio vyema, jambo hili lazima nilifikishe kwenu kwanza. Kwa hiyo hapa nipo nahitaji ruhusa yenu tu, hata kesho niweze kuondoka.
Kwa kweli tunashukuru kusikia hivyo. Imekuwa ni jambo la heri. Pia mwanangu, tukuombe radhi kwanza kwa yote yaliyopita hayo. Na yote hayo kwa sababu tulikuwa tujui ukweli wa mambo. Sasa kwa vile tumejua, utusamee sana. Mimi sina cha kusema, ila tu nikuombee tu urudi salama kwa mumeo, ukakae vizuri na mumeo, ufate kile ambacho mimi nilichokuambia au sisi wazazi wako tunachokihitaji kwa kifanye kwa mumeo ndicho kifate. Sio tena ukawe tena macho juu nini. Mimi sisi sio mimi, sisi hatupendi kabisa mambo ya aibu aibu. Mtoto wa mtu anatulia kwenye ndoa yake. Sifa ya kwanza, mtoto wa mtu huwa anatulia na mume wake na sio kulandalanda. Kwa hiyo mwanangu, nikuombe tu ukakae vizuri kwa mumeo, ukamsikilize mumeo. Sawa mama? Hilo mimi kwangu ndo naliomba peke yake.
Mimi mke wangu nimekuelewa. Bwana mdogo, una chochote cha kuzungumza?
Naam. Kiukweli mimi nimefarijika na namshukuru Mungu kwa ajili ya kulifanyia wepesi jambo hili. Nilikuwa sipendi kukuona dadangu ukiwa mwenye huzuni, unakosa raha. Kwa hiyo ikiwa Mungu amefanya wepesi, nenda katulie kwa mumeo.
Sawa kakaangu, na mimi nakushukuru sana kwa yote mema ambayo umenitendea, maana ulikuwa upande wangu sana katika matatizo na magumu yote nilopitia. Wewe ulikuwa mfariji wangu sana. Hivyo nikuombe uendelee na moyo huo huo na Mungu akubariki sana.
Sawa. Mimi nikutakie tu ndoa yako iwe ndoa ya mafanikio mema.